Haleluya, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema siku nyingine na wakati mwingine nimekujia tena. Ilikuwa kipindi hiki nikirushe siku za Jumanne, kama ambavyo nilisema Jumanne itakuwa kila wiki nakirusha kipindi kimoja, lakini kwa sababu nilikwisha kusema nikaona basi ni vyema nikafanyia kazi. Kwangu mimi ni kipande cha ahadi kumrudishia Mungu fadhila kwa yale aliyonitendea na kwa uzuri wake na wokovu wake. Ni kipande cha kurudisha fadhila, kusema Mungu uliyeniokoa na uliyenisaidia mpaka nikawa hivi, basi cha kukurudishia sina, bali tunifanye kile ambacho ulitaka nifanye. Naam, katika kipande cha ambacho nataka niyafanye, basi niniishi katika maisha ya usafi, lakini pia kila nipatapo nafasi niseme kwa watu wawili watatu, kama atakuwa ni jirani yangu, kama atakuwa ni ndugu yangu, kama atakuwa ni mtu yeyote, iwe namjua simjui, lakini niongee Mungu amefanya nini kwenye maisha yangu. Leo napenda nikupe tu tafsiri fupi ya kwa nini kipindi nimekiita au nimekipa title kama wokovu wa kweli kwa watu wote. Na kila ninapokuja katika kipindi hiki lazima niwe naongea kwamba karibu katika kipindi cha wokovu wa kweli kwa watu wote. Lazima niwe naongea na nikutafsirie tena mara mbili mara tatu kwamba kwa nini ninaita wokovu wa kweli. Ninachoweza kusema ni kwamba tuko katika dunia ambayo kuna aina nyingi za watu na kila mmoja anasema mimi nimeokoka, mimi namwabudu Mungu. Kila mmoja sawa na imani yake anasema na mimi nina Mungu, na mimi nina imani, na mimi sio tu ya kwako ndio ya kweli. Lakini katika yote hayo nakuhakikishia kwamba katikati ya imani, katikati ya makanisa, katikati ya wanaosema wameokoka, na kuhakikishia uko wokovu, uko wokovu. Hapa siongei kwa mantiki ya kujivuna au kusifia watu fulani. Naongea kwa mantiki ya kukutafsiria wokovu. Naongea hivi, wokovu kama wokovu, wokovu ni msaada, wokovu ni msaada. Kwa lugha tu ya kawaida, ikitokea ajali, watu 100 wamekufa, mmoja amepona, tunasema huyu mmoja ameokoka, ameokoka. Sasa kiufupi ni kwamba hiyo maana ya huyu mmoja ameokoka ndiyo maana pia ambayo hata Biblia ilikuwa inamaanisha kwenye kuokoka. Yaani Biblia haina maana nyingine ya kuokoka, haina maana nyingine ya kuokoka. Na ningeomba ikiwezekana kipindi hichi share kwa mtu yeyote, hata ambaye anasema mimi wokovu sitaki kusikia, sitaki kusikia, yani sitaki kusikia. Anasema mimi wokovu tayari nishawahi kumwabudu Mungu. Mungu nilikuwa namuomba, nafunga mifungo, nilikuwa simuoni. Nilijitahidi, nilala kanisani, nikakesha, nikafunga mpaka nikakonda. Mungu sikumuona ametokea. Lakini nakwambia fuatilia vipindi, fuatilia, fuatilia. Nitafanya juhudi nikirushe kila wiki kipindi kimoja. Fuatilia, fuatilia, nakwambia. Fuatilia vipindi, fuatilia na kuhakikishia havitakuacha bure, hata kama ulishakata tamaa kabisa kuhusu Mungu. Naongea kwamba wokovu ni kupona, ni kusaidika, ni kuona msaada wa Mungu, nguvu ya Mungu, neema ya Mungu. Kuona ule msaada kamili wa Mungu ndio wokovu, ndio kuokoka. Kwa maana hii basi, kuokoka sio kujiita mimi nasali kanisa fulani, nasali kwa nabii fulani, kwa mtume fulani, nasali kwa mchungaji fulani. Na nikwambie kuwa nitamtaja mchungaji anayenilea kwenye vipindi kadhaa vijavyo, kwa sababu baadhi ya watu wakisikia klipu kama hizi, wakamsikia tu mtu anayekulea, wanaacha hapo hapo. Sasa mimi nataka usikilize kwanza, usikilize mpaka baadaye ukielewa maana hichi ninachoongea na kimetengeneza nini kwenye maisha yangu, Ndio nitakwambia ni nani aliyeniambia, ni nani aliyenifundisha, akanishikanisha chini, akanielekeza. Ila kwa sasa natamani usikilize, usikilize sana haya, uielewe sana haya. Naongea kuwa wokovu ni kusaidika, sio kusema mimi nasali kanisa fulani, nasali kwa nabii, kwa mchungaji fulani, nasali mahali fulani. Mi siwezi nikaja kwenye kanisa unalosali wewe, siwezi nikaja kwenye mahali unaposali wewe, na mimi kuna mahali ninasali. Lengo la Mungu sio wewe uwe tu kuna mahali unasali. Lengo la Mungu ni kusali kwako kukufanye usaidike, upone magonjwa, mawazo kichwani yaondoke, iwe ni mawazo machafu, iwe ni mawazo mazuri, lakini yamekuzonga kiwango ambacho umelemewa hadi sura yako kwa ujumla, sura yako imeonyesha kuwa hapa ni kweli mawazo yamenizonga. Kwa sababu lengo la Mungu, Mungu hakutaka teso la aina yoyote libaki kwenye maisha yako. Mungu hakutaka teso la aina yoyote libaki kwenye maisha yako. Ila njia ya teso kuondoka ni njia ambayo wewe ndo unatakiwa umkaribie Mungu, umkaribie Mungu. Na ndo maana nakwambia hivi kwamba wokovu ni kusaidika. Na ndio maana unaweza ukawepo na sali mahali fulani, lakini bado kwa sehemu kubwa sura imekunjika, sura inaonyesha kuwa kuna shida. Unasali mahali fulani, lakini magonjwa bado, foleni kupanga rufaa, yani wewe uhakika wa kuwa na afya ya siku zote, afya uhakika huo haupo. Kwa hiyo wewe swala la foleni na kwenda hospitali, yani uwe ni la kawaida. Ni kweli kunywa vidonge sio dhambi, lakini vidonge kama vidonge yani si vitamu kwenye kuvinywa. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia sana kwamba ingewezekana ungeelewa sana haya maneno, ungeelewa sana haya. Haya yangekufanya ratiba zako za kutembelea hospitali za rufaa zipungue, ratiba zako za kutembelea hospitali zipungue, ziongezeke ratiba za kutembelea kanisani au mahali pa kazi, kanisani mahali pa kazi, kanisani mahali pa kazi. Lakini mwisho wa siku utakuwa ni kiumbe moja kati ya kiumbe ambaye duniani utapaona ni mahali pa fahari sana. Utaona duniani mahali panapokufaa sana, ni pazuri sana. Utafurahia sana kuwepo duniani. Utamshukuru Mungu sana kuzaliwa mahali ulipozaliwa na unapoishi. Na utasema ninaamini, ninaamini hapa ndipo ambapo Mungu alitaka nizaliwe, hapa ndipo ambapo Mungu alitaka niishi. Na utasema naamini hizi ndizo nyakati ambazo Mungu alitaka niishi. Lakini nje na hapo, kipande kikubwa cha maisha yako kitakuwa kina majuto ya siku nyingi. Kipande kikubwa cha maisha yako kitakuwa kina maswali ya kujiuliza, kwa nini nilizaliwa? Kipande kikubwa cha maisha yako kitakuwa kina laani siku ya kuzaliwa. Kipande kikubwa cha maisha yako kitakuwa kina laani kwa nini mama yako hakutoa mimba. Lakini katika yote hayo, mpendwa, naongea jambo, wokovu ni kusaidika, ni kupona kwa lugha za kawaida. Mimi nikwambie, hata kabla sijaongea mengi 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 mengi, lakini nikwambie, kama tu uko mahali, kama ni kanisani unasali, unasema mimi nasali kanisa fulani, naabudu mahali fulani, pale Mungu namuona, ila nakwambia level ndogo ya kuokoka ni kuona msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu hata kama hujakwamka sana, lakini kuna kiwango cha msaada wa Mungu lazima umeuona. Kwanza, ugonjwa usio na uwezo wa kuingia kirahisi kwenye mwili wako. Ugonjwa usio na uwezo wa kuingia kirahisi kwenye mwili wako. Na hata ukiingia, ugonjwa uondoke bila kukemewa. Ugonjwa uondoke bila kuambiwa utoke. Ugonjwa utambue kuwa tumeingia kwenye mwili wa mtu aliyesaidika. Tumeingia kwenye mwili wa mtu aliyepona. Huu mwili wa mtu una kinga kuliko kinga ya daktari, profesa, tabibu yeyote duniani. Mwimba tenzi anasema tabibu wa karibu, tabibu wa karibu. Katika lugha ya Kiingereza hii tenzi imeandikwa the great physician is now near.
The great physician, yani manake tabibu mkuu, mkuu, sio tu tabibu, tabibu mkuu. Tunao matabibu, tunao wataalamu, wote wametoa utaalamu kwa mtaalamu mkuu ambaye utaalamu wake umezidi mara mia, mara elfu ya utaalamu wa wataalamu wa dunia hii. Ugonjwa ufahamu, nimeingia kwenye mwili ambao humu ndani ya huu mwili anakaa mtaalamu aliye zaidi ya wao wataalamu, na uondoke wenyewe bila kukemewa wala kuambiwa wala kuombewa maombi, kufungiwa mfungo. Sehemu kubwa ya maisha tunaishi, sehemu kubwa ya maisha tunaishi, nikwambie, hata kama inawezekana umekata tamaa kabisa kuhusu Mungu, sehemu kubwa ya maisha tunaishi hayakuhitaji tuwe tuna mifungo mingi au tuwe tuna maombi mengi. Maombi yanahitajika siku zote, mifungo inahitajika, lakini sehemu kubwa ya maisha tunaishi ilihitaji tuwe tuna maarifa, tuwe tuna elimu sahihi ya kukikabili kiti cha rehema, tuwe tuna elimu sahihi ya kujua nitampataje Mungu, tuwe tuna elimu sahihi ya kujua nitakuwaje salama. Sababu nimekwambia kuokoka ni kupona. Kuokoka ni kupona. Ngoja nikusomee moja kati ya andiko ambalo walikuwa wanaongea kina Paulo hapa. Ni andiko tu la kawaida. Siongei maana, yani siongei maana ya wokovu ile ya Kipentekoste iliyozoeleka. Naongea maana ya kawaida, ya kawaida. Na ndio maana nimekwambia kama kuna ndugu yako hajawahi kufikiria kuokoka, hana mpango, klipu hii mtumie tu, mtumie. Mwambie ndugu yako huna mpango wa kuokoka, lakini sikiliza hii, sikiliza hii. Na zingine zote zinazoendelea wewe mtumie tu, awe anasikiliza. Mimi naamini nitaingiza tumaini jipya, kwa sababu mimi ninachokijua, wengi wa watu wengine wamekata tamaa ya kuokoka kwa sababu walitazimishwa Mungu ambaye walivyoingia kumtafuta hawakumuona. Wengine wamekata tamaa ya kuokoka kwa sababu Mungu ameona ni kama mfumo fulani wa kipuzi au mfumo fulani wa wizi na kuibiana hela. Wengine wamekata tamaa ya kuokoka kwa sababu walitabiriwa na kuahidiwa ahadi nyingi na Mungu, na kiufupi sio Mungu aliyewaahidi, lakini ni watu wanaotumia jina la Mungu. Yaani mtu anasema mimi ni nabii, ninaona kesho yako utakuwa na gari, ninaona kesho yako utakuwa una mchumba, ninaona kesho yako kitatokea hiki, ninaona kesho yako kuna utajiri mkubwa sana, utaenda Ulaya, utaenda Marekani, ninaona kesho yako. Aliyetabiri vile hakuwa Mungu, alikuwa ni mwanadamu mwizi tu fulani wa hela, aliyependa zile hela zako akaamua kuongelee mema ili uzitoe. Na wewe ulivyozitoa ukasema basi nafikiri kama wokovu ndo wa namna hii, basi sina mpango tena wa kuokoka. Baadhi yenu mlipoona watu waliookoka wao ndio kuvaa mwendo wa kuvaa nguo zilizopauka, hawaogi, ni wachafu, popote walipo wananuka, maisha yao ni yaovu, mkaona kiukweli, kiukweli, kiukweli kama wokovu ni kitu cha aina hii, hakuna haja ya kuwa nacho. Lakini mimi nimekuja tena nikwambie tena na tena, au nirudie tena na tena, na nitarudia mara nyingi iwezekanavyo, ili kwamba tuelewane vizuri, tuelewane kwa lugha nzuri maana kamili ya wokovu. Nitarudia mara nyingi iwezekanavyo. Nikusomee Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, nisome kwanza hii sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19. Sio 19. Nikusomee Matendo ya Mitume ngapi? Matendo ya Mitume sura ngapi hapa? 28. Nakusomea lugha ya kawaida tu, iangalie hii lugha halafu angalia maana yake. Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza. Tulipokwisha kuokoka, Paulo anasema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Tulipokwisha kuokoka. Kwa nini hapa anaandika tulipokwisha kuokoka? Soma sura 27 uone tufani walioipitia. Uone tufani waliopitia. Sura 27 nikusomee haraka haraka kwa wewe ambaye unaweza ukawa hauna Biblia, nikusomee tu haraka haraka. 27. Nasoma mstari wa kwanza. Basi ilipoamriwa tuabiri hata Italia, Wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida mmoja jina lake Yulio wa kikosi cha Augusto. Mstari wa pili, tukapanda katika merikebu ya Adramitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka miji ya pwani za Asia, tukatweka Aristarko Makedonia wa Tesalonike akiwa pamoja nasi. Yani walimchukua huyu mtu. Lakini baada ya hapo ilitokea tufani kubwa hapa katika tufani kubwa, mawimbi, merikebu kuzama. Mstari wa 9 anasema, na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikawa ina hatari sasa. Na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikawa ina hatari sasa, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita. Paulo akawaonya akawaambia, wanaume, naona kwamba safari itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Safari itakuwa na madhara si ya shehena na merikebu tu, na maisha yetu pia. Baada ya hapo akamwambiaje? Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na wenye merikebu zaidi ya yale aliyosema Paulo. Mstari wa 13, na upepo wa kusi, kuna mstari nimeruka hapo. Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, sababu Paulo alikuwa anajua nini kitatokea. Upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete, pwani kwa pwani. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa. Ona hatari hiyo, tukaiacha tukachukuliwa. Kwa hiyo merikebu ikakaa peke yake, watu wao peke yao. Baada ya hapo nini kikatokea? Na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida. Tulipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake. Nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti, wakatua matanga sana, wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu. Yaani ona hapo, ona merikebu, hichi chombo kinapigwa na tufani, watu vitu walivyonavyo mle ndani wanaanza kuvitupa nje. Tufani imekuwa kubwa. Wakaanza siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu mikono yao wenyewe, kwa mikono yao wenyewe. Mstari wa 20, jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika. Basi tukakata tamaa ya kuokoka, tukakata tamaa ya kuokoka, tukakata tamaa kwamba nafikiri kwa sasa Bwana sitopona tena. Kwa hichi kisukari nilichopata sitopona tena. Kwa hii dhambi ya uzinzi iliyonishika nadhani kwa sasa basi. Tukakata tamaa ya kuokoka. Lakini Paulo anasema tulipokwisha kuokoka tukajua kisiwa kile kinaitwa Melita. Nilitaka nikuonyeshe maana rahisi ya kuokoka. Kuokoka sio kujisema na jina fulani, kujitangaza mimi ni wa jina fulani wa kanisa. Kuokoka ni kule kusaidika, ni kule kupona, kusema kwa hili kweli, kwa hili ili nimemuona Mungu. Kule ndo kuokoka, kusaidika, kupona, kupona, kule ndo kuokoka. Mimi nikwambie mpendwa, nikwambie, nisiende mbali sana, nisiende mbali sana na nisikuchoshe kwa maneno mengi. Madam leo ni siku ya kwanza, nikwambie endelea kufuatilia kipindi hichi, kila wiki nitakuwa nakituma. Una ndugu yako, una mtu yeyote hana mpango na Mungu, hana mpango na wokovu, mkaribishe, tumie kipindi kwa namna yoyote utakayoweza. Katika yote, ikiwezekana msikilizishe, Hajaelewa, msaidie kidogo kumwelewesha. Kama hajaelewa, kama amesikiliza hajaelewa, msaidie kumwelewesha. Katika yote hayo, lengo la Mungu usiteseke duniani. Wokovu wa kweli kwa watu wote. Wokovu ni kupona, ni kusaidika, ni kuondokewa na mizigo namna zinazoyasonga maisha yetu. Wokovu wa kweli kwa watu wote. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe.
Moto yoyote, kwa hali yoyote, kwa ugumu wowote, kwani kwangu mimi wokovu ulionipa ni muhimu kuliko kitu kingine chochote kinachoonekana duniani.